Amadi, mwanangu, Mungu mkubwa, nimepona sasa. Kwa hiyo twenzetu nyumbani.
Hapana baba, hapana, mi siondoki. Kwanza hujapona, wanasemaga chizi haponi, kwa hiyo hujapona, hapo mpata tu nafuu. Naogopa kurudi na wewe kwa sababu najua muda wote kitakurudia ukichaa.
We chizi nini? Yaani mimi nakwambia nimepona, afu unaniambia mimi bado chizi. Hebu chukua vitu vyako tuondoke.
Baba, mi siendi, mi siendi.
Mamadi.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Jana shoga yangu, si nikasema kile kitabu tulichochukua chuo. We, yani kile kitabu kina stori nzuri, kinasisimua. Eh. Sinazungumzia mambo ya uteule, yaani kinahusu watu ambao wana nguvu za ajabu, wanaweza kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika hapa duniani, yaani ni miujiza miujiza. Nao wateule wanakuwa na viongozi wao kabisa, ambao kiongozi mkuu anakuwa na fimbo ya miujiza, kiongozi msaidizi anakuwa na boksi la sanduku, ambayo sanduku la nguvu lina uwezo, lakini pia ile fimbo ya mamlaka ndio ina uwezo mkubwa, shoga yangu. Yaani wewe acha tu shoga yangu, maana ile stori inasisimua. We, unasema vitu kwa koja hiyo. Yaani natamani tu ifikie muda, yaani ingekuwa ni ukweli, au nipate tu kile kitabu, au nipate tu ile fimbo. We, yaani shoga yangu ile stori inasisimua. Hadi natamani ingekuwa ni ukweli shoga yangu. Sema ndio hivyo, si unajua ni stori za kufikirika. Mi siamini katika ulimwengu huu kwamba kuna watu ambao wanazaliwa na nguvu za giza. Mimi nahisi tu zitakuwa ni stori za kutunga tu basi. Basi sawa shoga yangu, tutaongea baadaye. Sasa hivi nimetoka kidogo, nikirudi nyumbani nitakupigia tuongee vizuri. Aya.
Hizo mbona sio stori za kusadikika, ni vitu ambavyo vipo kabisa.
Vitu vya ukweli? Ah, sio kweli. Yaani mtu azaliwa na nguvu za ajabu. Wewe umesikia wapi? Siamini katika hilo. Hizo ni stori tu za kutunga. Hakuna kitu kama hicho hapa duniani.
Sio masiara, ni kweli vile. Wapo watu wanaozaliwa na vipawa kama hivyo. Hata hilo sanduku la nguvu, fimbo ya mamlaka, ni vitu ambavyo vipo, sio stori za kusadikika.
Hapana bwana, mi siamini leo mpaka nakufa. Yaani mtu azaliwa na nguvu za ajabu? Ah, sio kweli jamani. Yaani ukitaka niamini, labda hivi nione hivi kwa macho, ila hivi hivi kwa kusimuliwa, hata siamini.
Sasa wewe ni kitu gani ambacho unatamani kukiona na uamini?
Kitu ambacho kitafanya niamini nione sanduku la nguvu na hiyo fimbo ya mamlaka, kwa sababu nimevisoma vizuri tu kwenye kitabu na nimekariri mpaka mchoro wake. Kwa hiyo endapo nikiviona hivyo vitu ndio nitaamini kabisa kweli hivyo vitu vipo.
Okay, sawa, mimi nitakuonyesha.
Nini? Utanionyesha? Hebu acha masiara yako bwana. Sasa hivyo vitu utavitolea wapi?
Wewe si umesema umeona picha zake na ukiviona utavitambua, basi mimi nitakuonyesha.
Wee. Jamani, wajua nitafurahi Nafurahi sana sana. Unaweza kufanya hicho kitu kwa ajili yangu? Njoo basi, njoo nikukiss.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani kuendana nayo, unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Huyu mzee ameponaje ponaje? Na mbona hakumbuki chochote? Kwa hiyo ina maana amesahau kuwa mimi ndo nilomloga au ananitega? Anajifanya hakumbuki chochote ili mimi nirudi nyumbani akaniue. Maana simuelewi kabisa. Kwa yale yote nilomfanyia, alafu tena ananichekea chekea tu. Sio bure. Itakuwa kuna kitu amepanga huyu. Na mimi sirudi nyumbani. Siwezi, sirudi. Ataniua yule.
Mbalamadi, nilikutana na baba yako, kashapona sasa. Aliniambia urudi nyumbani.
Kasongo. Kwa hiyo ina maana wewe ndio ulomsaidia, si ndio?
Ndio, mimi ndo nimemtibia.
Kasongo, mbona unapenda sana kuharibu mipango ya watu lakini? Kwa hiyo unavyodhania wewe una uchungu sana babangu kuliko mimi alonizaa. Sikia Kasongo, mimi yule ni baba yangu na nina uchungu naye sana tu, lakini mpaka mimi nimemfanya awe chizi na mipango yangu, alafu umetoka tu umeenda kumtibia mtu kijingajinga tu kama hivi. Yaani kibuyu changu umevunja, baba yangu umemtibia, mbona unapenda kuniingilia wewe? Mbona mimi siingilii mambo yako? Au kwa kuwa umenzidi nguvu unataka sifa sasa kuingilia mambo yangu, si ndio? Sawa, mimi nimekubali, mshindi wewe, ila nakuahidi Kasongo, ipo siku utakuja kujutia hayo yote unayafanya, na ninakuahidi Kasongo, ipo siku na mimi nitakuja kupata nguvu zaidi yako, na ninakuahidi utaishi maisha ya mateso kama upo jahannam.
Hivyo uko sawa kweli wewe? Yaani hasira zote hizo hadi unataka kulia kwa sababu tu nimemtibia babako? Yaani baadaye unishukuru nimemtibia babako, eti unanilaumu kabisa. Kweli uchawi mbaya. Kwa hiyo vile babako alivyokuwa anateseka majalalani, wewe ulikuwa unaona ni vizuri, si ndio?
Kasongo, narudia tena, ipo siku na mimi nitakuja kupata nguvu zaidi yako, na nitakuja kufanya uishi maisha ya mateso kama upo jahannam.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Jamani, Siamini eh? Hivi kumbe kweli vipo jamani, yani vile vile ilivyosema kwenye kitabu ndio hivi hivi, yani mchoro hivi jamani. Asante. Ile fimbo iko wapi?
Kuhusu fimbo oga nakuwa nayo mkuu, ila sisi watu wa ngazi ya chini huwa tunapewa sanduku kumiliki. Tuseme ongea hichi kipindi cha nyuma na fimbo utaikuta, kwa sababu hapa katikati kuna mtu alitokea akaiba sanduku, mkuu akatukabidhi fimbo, lakini baada ya sanduku kupatikana akachukua fimbo yake na tukabaki na sanduku.
Mkuu amechukua. Yaani Misondo, umenitoa kote kule, nimeacha kwenda chuo kwenda kufanya vitu vya msingi. Siku nyingi usingeniambia kama una kitu kimoja, lakini mbona kupo hivyo? Hata kama nilikuwa nataka kuona, kumbuka uliniambia unakuja kunionyesha vitu vyote, lakini nashangaa unaonyesha sanduku la nguvu tu peke yake. Yaani laiti ungekuwa unajua fimbo ya mamlaka ndio ina umuhimu, yaani ina umuhimu, hata usingekuja kunionyesha hilo sanduku hapa. Yaani katika siku ambazo umenikera Misondo, leo unajua umenikera, umenichefua, alafu umenipotezea muda wangu. Hivyo basi, ukiona nimetoa hapa mguu, usinipigie simu, nisione meseji yako. Siku nikiona meseji yako, ujue unataka kuniambia kwamba fimbo imepatikana. Basi tena usinitafute.
Shani, Shani, Shani!
Misondo, hivi una akili kweli? Unatoaje sanduku la nguvu mbele ya mgeni eh?
Yeye amesema kuwa chuoni kwao walijifunza kuhusu wateule, sanduku la nguvu na fimbo ya mamlaka. Hivyo nikaona sio vibaya kumleta nyumbani muonyeshe, kwa sababu moja kati ya wateule ni sisi tupo, lakini yeye mwenyewe binafsi amini kama hivi vitu vipo. Kwa ndo maana nikamleta ajionee mwenyewe na amini.
Hivi Misondo, wewe una akili kweli eh? Sanduku la nguvu ni kitu cha siri tena cha thamani, afu unatoa nje kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Hivi unaamini nini kama achongea ni cha ukweli? Je, kama alikuwa anakutega ili aibe? Misondo, hem, tumia akili yako, acha ujinga. Urafiki mmejua na juzi tu, wewe nataka uone sanduku la nguvu. Wewe ujiongeze hapo Misondo.
Mama, hii ndio shida yako sasa, na hiyo ndio sababu toka mwanzo ulikuwa unamhisi vibaya mtoto wa watu, ndio maana kila anachokifanya kwake unahisi ni vibaya, lakini binti wa watu wala hata na shida. Afu ni mwanafunzi wa chuo, nishakwambia. Sasa ndani atafanya nini na sanduku? Mama, mimi najua wewe huna lolote, kinachokusumbua ni wivu tu na hisia zako. Unajua kabisa mimi nitampenda yule binti. Nataka nikimpenda, kila mtu ana nafasi yake, bi mkubwa. Wewe una nafasi yako kwangu, ndani na nafasi yake. Sasa ya nini kwanza kuingilia katika mambo? Na nishakwambia mama, ukitaka kugombana na mimi, ongelea vibaya yule binti. Yule binti hana shida. Acha wivu mama. Ishi katika mipaka yako.
We Misondo, Misondo!
Wenye shamba, emtulieni kama mlivyo. Wawe, asolile katola panya hajapanya tobo katoboa.
Weka kisu chini.
Wewe nani wa kunituliza wewe? Wawe, mimi ndo dume la nzi, kula jalalani kula juu ya kamba. Yaani ukisikia tolile katola, panya hajapanya tobo katoboa. Atakayesogea na mtoboa toboa.
Weka kisu chini tuelewane basi mpaka kama hivyo eh.
Wewe nani na nani mshamba wewe?
Oh, usije ukasubutu kumzuru dada.
Wewe utanifanya nini nikimzuru? Asura mwantomu Kinyantila. Wewe utanifanya nini? Asogee wote hapa.
Kinaendelea nini hapa?
Huyu jamaa ni mwizi na ameiba mtu wa nyuma hapo na amemchoma mtu kisu, na mtu mwenyewe hali yake ni mbaya na hatujui anaendeleaje.
Oya mwanetu, Hebu weka kisu chini. Unajua hivi unavyozidi kufanya ndio unazidi kuongeza matatizo. Ushazingua, mtulia. Utaongeza matatizo mengine. Weka kisu chini bro.
Tulia leo, usitie neno utang'oka meno maisha ya kibinadamu. Wewe unataka umtulize nani mshamba wewe? Wewe unataka umtulize nani? Eh? Unataka umtulize nani?
I can love you.
Wawe ukisogea ni huku mimi nakukili. Wawe nitakupiga sindano yenye sumu ya mamba ikuwe taratibu taratibu. Wewe nakukili ukisogea.
Dada nisaidie.
Tulia wewe Mwantumu Kinyantila, msaada sio haki yako. Yaani ameshindwa vidume hivi hapa. Maisha ya kibinadamu unamtegemea huyo ustazati chupi upande. Wewe atakayesogea yote mimi namkili. Tulia huko huko ustazati.
Lit it up just to watch the smoke. Take to the back to settle the score. Tell me, baby, oh, what do I do? What do I do? Tell me, baby, oh, what do I do? What do I do? I cannot love you anymore.
Oya, hapo yetu asubiri nini tumvamieni huyu babu?
Hapa yenyewe.
Can't keep sharing this bed with a ghost every night. I hate that your kiss ever burn on my lips. How do I tell
Vipi dada yangu? Upo sawa?
Ndio, niko sawa. Hajaniumiza.
Kasongo.
I can love you anymore. I can love you anymore.
Kasongo. Ulikopo wapi?
Niliogopa ndio maana nikajificha.
I cannot love you anymore. Can't keep chasing you in the back of my mind.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii? Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa. Fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia?
Ah ah. Wewe Kinjunga. Vipi tena? Mbona unacheka cheka na huwezi kuniangalia hata usoni? He? Mwenzangu, kaona shida gani?
Hamna, nipo sawa.
Upo sawa? Yaani wakati naona kabisa huwezi kuniangalia hata usoni afu nasema upo sawa. Hebu niambie bwana, kuna nini?
Hamna bwana, nipo sawa, wasiwasi yako tu.
Yaani wewe Kinjunga unavyonikodolaga macho mpaka naogopa. Leo huwezi kuniangalia hata usoni afu nasema upo sawa? Hebu acha ujinga bwana. Niambie basi shida nini?
Bwana Mbala, mimi nimeshakwambia nipo sawa.
Haya bwana, kama upo sawa. Na vipi swala letu la kibuyu? Maana kwa kipindi hichi nakihitaji sana. Naona Kasongo sana kunipanda kichwani.
Nipo nalifanyia kazi, maana vile vibuyu vya kutengenezea majini siku hizi vimekuwa adimu sana. Ila hata hivyo, kuna mtu nimeshamwagiza, we nipe hizi siku mbili tatu hizi hizi tutatengeneza.
Basi sawa. Alafu nilienda kumwangalia Ngisi, kumbe siku zile aliumia alipopigwa na Kasongo, lakini babake amemsomea somea visomo kidogo, sasa anaendelea vizuri.
Ulienda kumtembelea Ngisi? Sasa kwa sababu gani ulienda kumtembelea Ngisi hali ya kuwa sisi na yeye hatuna ukaribu naye wowote?